بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الغيرة، السبب الثالث عشر. الغيرة، sababu ya 13 miongoni mwa sababu za talaka. Sababu ya 13, wivu uliopitiliza. Wivu ni maumbile ya mwanamke na hata mwanaume pia. Kuwa na wivu ni jambo linalotakiwa na mwenye wivu uhimidiwa, isipokuwa wivu uliokiuka mipaka ya kisheria, huu hautatakiwa. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kuachika ni alghaira. Azawjatu min sifatiha alghaira, wa yuqalu inna almar'ata aghyaru min arrajuli. Azawjatu alghayuratu biduni sababin satuani mashakila wa mashakila la hasra laha. Mke katika sifa zake ni wivu. Mke katika sifa zake ni wivu. Ili anatakiwa mwanaume alijue kwamba mwanamke na yeye pia anasifika na sifa ya wivu. Wayuqalu, na husemwa, innal mar'ata, hakika mwanamke yeyote au kila mwanamke, aghyaru minar rajuli, kwa jinsia ya kike, jinsia ya mwanamke yeyote anakuwa ni mwenye wivu mno kuliko mwanaume. Aghyaru ni mwenye wivu mno, minar rajuli, kuliko mwanaume. Azaujatul ghayuratu, mke mwenye wivu, biduni sababin, bila sababu yoyote, satuani mashakila wa mashakila la hasra laha, atapata shida ya matatizo na matatizo mengi hayana kudhibitiwa. La hasra laha, hayadhibitiki. Azaujatul ghayura, mke mwenye wivu, biduni sababin, pasina sababu, yani kalifanyia wivu jambo ambalo hakuna sababu ya kuwa na wivu kwenye jambo hilo, hii itamletea shida. Satuani, atapata tabu, almuanat, tabu ile na mashaka, mashakila, tabu ya matatizo, mashakila na matatizo mengi. La hasra laha, hayadhibitiki, kwa maana matatizo ni mengi. Wa min alghairati allati biduni sababin, na miongoni mwa wivu ambao usiokuwa na sababu, muraqabatu harakatin wa sakanati zauji, ni kufuatilia. Miongoni mwa wivu ambao biduni sababi, hauna sababu, muraqabatu harakatin wa sakanati zauji, ni kufuatilia ama kuzichunga shughuli zote na vitulizo vyote vya mume. Yani kazi yoyote anayoifanya, harakati zake zote, huyu mke yuko tayari anamfuatilia mume, shughuli zote, sawa eh? Na hata vile vinyamazo vyake, muda wa kuwa amekaa hana kazi, pia atamwangalia, kwa nini sasa hivi huyu ametulia. Kwa hiyo katika hali ya kushughulika atamfuatilia harakati, eh? Katika hali ya kutulia sakanati atamfuatilia mumewe yani fatabqa muhasibatan lahu, Anaendelea, anabakia huyu mwanamke hali ya kuwa ni mwenye kumfuatilia mumewe, kumhesabu kila nukta, kila haraka, kila sukun, yeye anamfuatilia. Fatabqa, kwa hiyo mwanamke huyu anabaki kashamati, ni kama mshumaa, wal misbahi, na taa. Kama mshumaa na taa ni kutoa mwangaza, kwa maana ya kwamba inaangaza, lakini mafuta ama utambi wenyewe unafanya nini? Yenyewe yateketea. Wanakufuatilia, lakini yeye anaungua. Idha dakhala, atakapoingia mume ndani, wa idha kharaja, na atakapotoka mume ndani ama nje. Idha rafa samaata, atakaponyanyua mkonga wa simu. Wa idha kataba risalatan, atakapoandika barua ama meseji. Wa idha aghlaqa aljawala, atakapoifunga simu ya mkononi akamwasa ngoja niizime, atakapoizima atamfuatilia, kwa nini anazima hapa, kwa nini asiiwashe? Ukiiwasha pia ndio harakati hizo, atakufuatilia. Wa idha aghlaqa aljawala, na atakapo, kwa maana iwe simu ya ndani iwe simu ya, ukinyanyua mkongo utasamaa, ule mkongo wa simu za mezani ukiuchukua atafuatilia. Kama una simu ya mkononi pia aljawal, imeitwa jawal kwa sababu aljawla, kwa sababu unazunguka nayo kila unakokwenda, maana kati jawal naqal, sawa, inahamishika. Yote hivyo atavifuatilia. Idhan wa idha aghlaqa aljawala, na akizima simu tuseme hivyo, baqiyat lahu turaqibuhu, atabaki huyu mwanamke kwa huyo mume, turaqibuhu, anamfuatilia, anamchunga. Fahadhi laysat bighairatin, basi haya maana hivi ndio vinaitwa tasarrufat, vitendo hivi vya huyu mama huyu, huyu dada huyu au bibi, sababu ni mwanamke. Kwa hiyo yote iangalie umri. Kuna baadhi ya wake wako namna hiyo, hata awe na umri mkubwa, kama ana uwezo na akili iko sawa, ana harakati na atakufuatilia. Anasema fahadhihi, basi vitendo hivi na haya mambo haya, laisat bighairatin, si wivu huu tena, ushapituka mipaka. Wivu gani? Innama hadha maradhun, hakika hapana vingine, huu ni ugonjwa, si wivu, huu ni ugonjwa, haya ni maradhi. Fa inda dhalika tufqadu thiqatu bainahuma, na kuanzia hapo, fa inda dhalika, na kuanzia hapo, kwa maana mbele ya hayo sasa, baada ya hayo, ina maana unakosekana uaminifu baina yao, tufqadu, unakosekana athiqatu, uaminifu bainahuma, baina yao. Huyu mke amwamini mume, na ndio maana anafuatilia harakati zake zote, shughuli zake zote, pia anafuatilia kila anapotulia. Fa idha fuqidat thiqatu, basi utakapokosekana uaminifu, wa fuqida alhubbu, na akakosekana mapenzi, walmawadda, na yale mapenzi safi kabisa ya ndani, falam yabqa illa alfiraqu, hakuna kilichobaki isipokuwa ni kufarakana, kutengana. Idha fuqidat thiqatu, utakapokosekana uaminifu, wa fuqida alhubbu, na akakosekana mahaba, mapenzi, walmawadda, na mapenzi. Neno almawadda ni khalisul hubbi, Almawaddatu khalisul hubbi wa altafuhu wa araquhu, mapenzi yale ya ndani kabisa yaliyotakata kabisa ndio inaitwa mawadda. Inatokana kwenye neno alwudd au alwad au alwid muthallath. Tayib, ma faidatu hadhihi alhayati, basi kuna faida gani ya maisha haya? Idha fuqidat hadhihi thalath, yakikosekana haya mambo matatu. Yapi hayo? Athiqatu, uaminifu ukikosekana ndani ya ndoa, baina ya wanandoa. Walhubbu, na mapenzi yakikosekana baina ya wanao au wanandoa. Walmawaddatu, na mapenzi ya ndani pia yakikosekana, mapenzi makubwa.
Mambo haya matatu yakikosekana, la yabqa shay'un, hakubaki chochote tena hapo zaidi ya talaka. Fayattaru ila irsaliha ila ahliha, hapa atalazimika, fayattaru, atalazimika mume ila irsaliha, kumpeleka mkewe huyu ila ahliha, kwa jamaa zake, kutokana na vitendo vyake. Atalazimika nini? Irsaliha, ampeleke mkewe kwa jamaa zake, aende akamshtaki kule, aseme hivi, imra'atun turaqibuni, ni mwanamke gani huyo ananifuatilia mimi, watudhayiqu alayya, ananibana, utafqidu thiqataha bi, na anaukosa uaminifu wake kwangu, haniamini. Kwa hiyo madha arju min waraiha, ni kitu gani nataraji baada yake, kuna nini mbele yake? Hadha lisanu hali zauji. Sheikh hapa anatoa mfano tu kwamba huu ndio ulimi wa hali ya mume, hii ndio lugha ya hali. Ukiangalia baada ya matokeo yote haya, matukio yanayotokea, mwisho wake mume anaweza akaongea hivi, akimpeleka kule atasema hivi, mke bana, kila kazi ananifuatilia, kila shughuli ananifuatilia, nikilala pia ananichunguza, nimelala kweli au nime nani. Tayib, hii ni sababu ya 13. Asababu rabi ashar, sababu ya 14, almutamallika, mwanamke mwenye kutaka umiliki ndani ya ndoa, awe controller kwa mumewe, awe anamuendesha, amtawale, ndio mutamallika. Mutamallika mwenye kutaka nini? Umiliki, kummiliki mume. Azawjatu allati yuqalu laha innaha mutamallikatun, mke ambaye anaitwa kwamba huyo haika huyo mke ni mutamallika. Wallati yuqalu laha, ni yule ambaye naye ni yule ambaye huitwa tuhibu tamalluka zaida, anataka umiliki wa ziada. Kama umiliki anao, si yuko ndani ya nyumba na watoto, lakini sasa anataka umiliki wa ziada kumshinda yule mume, mume awe chini ya huyu mke, ndio umiliki anaotaka huyu mke. Wasaitaratu ala zawjiha, na anatuhibu tamalluka zaida wasaitarata ala zawjiha, anataka umiliki wa ziada na kumtawala mumewe. Kumtawala nani? Mumewe. Wa ala hayatiha, na kuyatawala maisha yake yeye mwenyewe mwanamke, anataka yatawale, na yule mume pia ambaye ni miongoni mwa sababu za kumwendeshea maisha yake yeye pia anataka amtawale, anataka atawale yale maisha na anataka atawale, amtawale mume. Wa hadha aidan yadkhulu fihi alwaswas, na hili pia ndani yake kunaingia wasiwasi ndani ya maisha ya ndoa. Fahiya aidan, basi yeye pia la turidu an yuhibba ahadan ghairaha, huyu mwanamke huyu hapendi an yuhibba ay azawju, an yuhibba azawju ahadan ghairaha, hapendi mume ampende yeyote asiyekuwa yeye mke. Mke wa namna hii la turidu, hataki huyu mke an yuhibba, kupenda mumewe, ahadan, kumpenda mwingine, ghaira, asiyekuwa yeye, atakapende peke yake. Hatta innaha tadhjaru idha ra'atu, mpaka yeye anakereka atakapomuona mumewe. Tadhjaru, anakereka, anasikia tabu. Idha ra'atuhu, au anachukia, anachukia idha ra'atuhu, atakapomuona mumewe, huyu mke atakapomuona mumewe, barran bi ummihi, mwenye kumfanyia wema mama yake mzazi. Mke huyu akimuona mumewe anashughulika kumhudumia na kumsaidia mama yake mzazi, mama wa mume. Atufan alaiha, ni mwenye kumili kwa mumewe, mwenye kumuonea huruma, yani atufan alaiha, mume huyu ana mwenye kumuonea huruma mama yake mzazi, huyu mke atake, anachukia. Mulabiyan litalabatiha, mume akiwa anaitikia matakwa ya mama yake mzazi, mke anachukia. Wapo wanawake wa sampuli hiyo wanaochukia ndugu wa mume kuanzia mama mzazi. Na mpaka ule msemo ule kwamba unagubu wewe kama ndugu wa mume, mambo yake ndio haya. Yaani wewe unagubu kama ndugu wa mume. Gubu kwa maana ni ishara kwamba hiyo ni ishara mbaya. Anakusudia mawifi hapo na mama mkwe. Au yahnu ala ikhwatihi, au kumuona mumewe anamili, au yahnu ayamilu, anamili ala ikhwatihi, anamili kwa kaka zake, kaka wa nani? Wa mume. Wa akhawatihi, anamili kwa dada zake, ni ndugu zake, lazima wapende, penye msaada wasaidie, awaangalie, kama kuna hitaji huduma wahudumie. Yeye huyu mama huyu mwanamke huyu mke, tatadhajaru min hadha, anakereka na hili, analichukia pia, hataki. Watusaituru alaihi, na anamtawala mume, anamuweka mkononi. Mume amwangalie mama yake mzazi, mume ajui ndugu zake, mume basi amekuwa ni mume, yeye ni kwa mkewe tu. Wapo pia wanaume ambao wametekwa kwa sura hiyo, ima wametekwa katika njia za kishirikina au mapenzi yamezidi na mke alivyokuwa ana uwezo wa kumcontrol huyu mume na kumzibia mipaka ya kuwaangalia wengine. Na nyinyi mnajua fadhila za mama. Wala turidu alhubba walhanana, na apendi huyu mumewe awe na mapenzi ya kuwapenda ndugu zake, walhanana, na huruma, apendi awe na mapenzi wala huruma, illa laha, isipokuwa kwake yeye tu. Asimpende ndugu yake wala asimhurumie ndugu yake, isipokuwa kama ni kupenda kuhurumia, zote zirudi kwa nani? Kwa mke. Waturidu an yastaslima laha faqat, na nataka amnyenyekee yeye tu. Huyu mume anataka amnyenyekee mkewe tu, mke anataka anyenyekewe. Waturidu an takuna hiya almusaitiratu alayhi, na anataka huyu mke awe yeye mwenye kumtawala mume. Waturidu, na anataka mke antakuna, kuwa yeye hiya almusaitiratu alayhi, nataka yeye awe ndio mwenye kumtawala mume. Alaihi ala zawji. Famithlu hadhihi zawjati, basi mke kama huyu, famithlu hadhihi zawjati, mke kama huyu, mfano wa huyu mke, law istamarrat ala hadha alhal, lau ataendelea juu ya hali hii, fahariyun bizawjiha, basi ana haki mumewe, ni bora zaidi kwa mumewe, anastahiki mumewe anyutalliqaha, muache. Ikiwa mambo yenyewe ni kama hivi, basi kuachwa huyu ni kwake, sawa eh? Fahariyun bizawjiha, anasema famithlu hadhihi zawjati, mfano wa huyu mke, yani mke kama huyu mwenye vitendo kama hivi vya kuwachukia ndugu wa mume, hataki iende misaada, hataki iende huruma, hataki iende mapenzi. Law istamarrat ala hadha alhal, law ataendelea mke huyu juu ya hali hii, fahariyun bizawjiha, basi ana haki zaidi mumewe, anastahiki ayutalliqaha, kumwacha mke huyo, si mke tena huyo. Mke anayekujali wewe tu, lakini ndugu zako hawajali. Kwani wewe ulipatikanaje pia mpaka akakupata wewe? Wewe ulipatikana vipi? Kuna watu uliotoka kwao. Asababu alkhamis ashara, sababu ya 15, almutamarrida, mwanamke mwenye kuasi, alipituka mipaka kwenye uasi, ameitwa almutamarrida, mwenye kupituka mipaka kwenye kuasi, sio kule kuasi kwa kawaida tu, anaasi, lakini sasa huyu kazidi. Huyu amefanya nini? Amezidi. Aidan hunaka zawjatun mutamarridatun, pia huko kuna mke anaitwa mutamarrida. Azawjatu almutamarrida, mke huyo tunamkusudia ambaye mutamarrida, hiya allati tatamarradu ala hayati zawjiha, naye ni yule ambaye anayeyasi yale maisha ya mumewe. Maisha ya mumewe yale hayataki kwa ujumla wake, hayapendi, ameasi kabisa, amepituka mipaka kwenye kuyasi. Kuna baadhi ya maisha kweli wewe huwezi kuridhika, lakini kwa sababu ni mumeo, mnapata wote, mnakosa wote, mnaenda. Lakini sasa yale maisha kana kwamba yeye wewe ndio umepanga yawe vile, kwa hiyo yeye hataki.
Huyo anaitwa mutamarrida. Fahiya la tarda bil faqri, basi huyo mke huyo haridhii umaskini. Mpaka hapo tayari kashapituka mipaka, sawa eh? Ule umaskini uliopo ule haridhii kuwepo ule umaskini. Hakuna anayetaka umaskini, lakini Allah ameshakadiria tayari. Cha msingi ni kuendelea kumwomba Allah tabaraka wa taala awasaidie. La taqna'u bil qalili, bala zaidi haridhiki na kichache kinachopatikana kwa mumewe. Mume katoka kahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi ya kulipwa 100,000 akaja kulipwa shilingi 10,000, anapeleka nyumbani. Na wengi ni wako hivyo, wanafanywa hivi. Kazi ya 100,000 apewa 10,000. Hiyo hiyo kazi ya kibarua ulifanya mchana kutwa ni pesa yake kubwa kutokana na ule uzito wa kazi, lakini atapewa kiasi ambacho yeye anaona kitamtosha na familia yake. Lakini mke haridhiki na hicho kichache, balil mazidi, bali yeye anaridhika na cha ziada. Kwa nini? Likathirati almutalabati bilkamaliyat, kwa wingi wa kuombaomba ukamilifu, akamilishiwe. Hiki hakuna, hiki hakuna, tangu uliponioa hiki hakuna, hiki hakuna. Ataanza kumhesabia vitu vingi, na pengine zile za lawazimu vipo, basi tu kwa sababu kashaona maisha ya mwingine yako juu na yeye awe kama yeye. Watu wengi wanaangamia kwa kuigaiga. Maisha ya kuiga, maisha mabaya sana. Mwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, uige wema waliotangulia. Lakini unamuiga mwenzio kwa sababu umesoma naye shule moja, yeye kashaendelea, unamuona. Umesoma naye sekondari, umesoma naye chuo, mwenzio kafika mbali, katajirika. Mwige Mtume sallallahu alaihi wasallama, iga wake wa Mtume walikuwa vipi? Kwa hiyo kuna mwanamke huyu anaitwa almutamarrida, ambaye haridhii ufakiri, umaskini, hakinai, hatosheki na kichache, bali anataka cha ziada. Kwa nini? Kwa sababu ya uwingi wa kutaka ukamilifu wa vitu vingine. Almutalaba bilkamaliyat, kutaka ama kuomba vitu vingine akamilishiwe. Wal umur almaliya, na kutaka mambo ya kimali mengine mbalimbali. Wa adam sabri ala qillati alwadhi almali, wa adami as-sabri ala qillati alwadhi almali, na kuto kusubiri juu ya uchache wa mweko wa kimali, ule mweko wa kimali wa mumewe aliyokuwa nao, ile hali na ule mweko alwadhu, mweko wa kimali aliyokuwa nao mumewe hauridhii kabisa na hautaki. Wa adami sabri ala alwadhi as-sihi, na kuto kusubiri juu ya mweko wa kiafya. Pengine afya zinasumbua, afya kwa watoto, afya kwa mke, afya kwa mume. Kwa hiyo wewe, na hapa kuna tambihi hasa katika tabia za wanawake. Mwanamume na mwanamke wana tofauti katika masala ya kuumwa. Kwanza wewe unajiuguza kwa kutumia kipato chako, mke unamuuguza kutumia kipato chako. Lakini kitu kingine, wewe ni mvumilivu kwenye kuumwa, yani kwa maana si mlalamikaji ukamsimulia kila mtu, lakini yeye anaweza akamsimulia kila mtu la akakusimulia na wewe. Lakini hicho anachosimulia si kwamba utakuwa ugonjwa mkubwa, pengine ni ukucha tu. Kaamka asubuhi hali mbaya, ukucha unamuuma, kwambia ukucha leo unaniuma, sikulala na kalala pengine, basi wewe unatakiwa mwambie pole, idhnillah, Allah atakufanyia wepesi. Ukinyamaza kimya, mnaweza mkanuniana, nongwa tayari ishaanza. Ukucha tu kweli, ukucha unauma, ukiwa unauma unauma kweli. Lakini mara nyingine kama ingekuwa wanaume nao wanalalamika kama wanawake, pasingefanyika kazi, pasingelika. Lakini sasa wao ndio tabia yao. Kwa hiyo sisi wanaume tunatakiwa tujiangalie katika masala ya malalamiko ya wanawake. Mara nyingine ile pole tu kwake yeye anaona umemjali, lakini usipomwambia pole tayari hiyo ishakuwa nongwa. Unajua maana nongwa? Hiyo ni nongwa, humjali. Naweza akanuna. Kwa sababu ndio maana wale Waarabu wana maneno yao wanasema, si ya maana sana, wanasema la tatazawwaju minan nisa'i sittatan, msioe baadhi ya wanawake watu wa sampuli sita. La tatazawwaju annanatan mannanatan hannana, Sio kumuoa mwanamke anana, analalamika sana, mimradha, anaumwa sana, kwa maana ana yatatamarad. Kuna wanawake wanajifanyisha kuumwa kwa sababu ya uvivu wa kuwatumikia waume zao, uvivu tu. Wengine wanaumwa kweli, na lazima umjali, umsikilize. Akiumwa maana yake si kawaida yake, huwa anakutumikia wewe, lakini ikiwa sasa ameshikwa na wewe umjali, ikiwa mume mjali. Lakini mwingine wavivu, kwa hiyo kila siku wanaumwa. Wengine mashaitani yamewatawala kwa uvivu wao wa kuleta adhkari, si wakati wa kulala, si wakati wa kuamka, wavivu kweli kweli. Sahara, wachawi wanawasumbua ili kuvunja ile ndoa, maana ndio asili ndoa ivunjike ni kupitia uchawi. Lengo ni madhumuni kutaka kuvuruga baina ya mke na mume. Kwa hiyo msimuoe nyinyi mwanamke anana, mwenye kulalamika lalamika sana, manana, mwenye kusimbulia. Akisaidia siku moja basi kama kasaidia miaka yote, anakulisha wewe. Aitwa nani huyo? Manana. Siku moja tu katoa msaada wake. Kila siku natoa mimi tu hapa hela za shule, kila siku mimi hapa nanunua kuni, kila siku gesi nanunua mimi, kila lakini kasahau tangu ulivyomtoa kwa baba yake mzazi na mama yake mzazi mpaka muda ule miaka 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 20, kasahau kwamba kuna kitu gani kilikuwa kinafanyika. Manana huyo. Lakini hanana, mwanamke mwenye huruma. Mwenye huruma kivipi? Anamili kwa mtoto wa mwingine aliyezaa na mwanaume mwingine, ndio ana huruma naye kuliko wewe. Kwa hiyo akimwangalia yule mtoto anamfikiri yule. Ngoja tuwahi kwenda mbele hapo. Lakini pia wangapi hao? Hao wangapi? Na mimi nimesema kwa wangapi? Wala msioe mwanamke ambaye haddaka, baraka, shaddaka. Msimuoe mwanamke ambaye ni haddaka, anakodolea jicho kila anachokiona. Kaona kabati analitaka, kila sample, kila namudhaj, kila new model ataitaka. Kaona kanga ataitaka, kaona kijora chochote kinachotoka atakitaka, kaona kitu gani kwa mwenzio atakitaka, kaona pete, kaona saa, kaona chochote atachokiona kwa mwanamke mwenzie, basi na yeye atakuja kukusumbua tu. Huyu anaitwa haddaka, jichokodo. Waarabu wanamuita haddaka. Lakini kuna baraka. Baraka ni mwanamke ambaye anapenda sana kujishikashika muda wote, yuko kwenye inaitwaje kwa Kiingereza? Na dressing table ? Yuko hapo muda wote anajikwatua. Muda wote yeye yuko kwenye muda wote, pengine akazembea kwenye mambo ya mume kwa sababu ya kujikwatua kwake. Muangalie sana huyo. Pengine anajikwatua kwa ajili yako. Kuna huyo anayemsumbua. Wa ila basi pengine mwenye kaamua kwa ajili yako, lakini asizembee na zile shughuli zake nyingine. Huyo anaitwa nani? Baraka. Lakini kuna shadaka, mdomo. Shadaka shidiku ni kando ya mdomo hii na hii, unaongea mpaka mapovu yanajaa huko, ndio shidiku zile. Huyo kuna shadaka, huyo naye muangalie. Haya ni maneno tu ya Waarabu. Na wengine mpaka waweka hadithi ambayo haijaithibiti ile kwamba la tatazawajanna khamsan, ash-shahbara, al-lahbara, an-nahbara, alafu sijui na nani yule mwingine, alafu lafuta. Lafuta ni mwanamke aliyekuwa na mtoto kazana mwanaume mwingine kamleta ndani. Ukiangalia sura yule mtoto anakumbuka kule. Ukimkasirisha tu kuna atakayelitamka hutoridhia. Haya ni maneno tu. Tuache tuende mbele. Nimeangizia tu. Ilikuwa kwenye nini? Kwenye mambo ya afya. Wama wahia bidhalika tadghatu ala zawjiha, na yeye kwa hayo anamminya mumewe, anambana. Tadghatu, adghat ni kile kiminyo, kumminya mtu, kumbana. Anamminya mumewe hata yunafidha laha raghabatiha, mpaka amtekelezee matashi yake. Sasa matashi ndio mapendekezo yake. Matashi yake, wa talabatiha, na matakwa yake. Fatutalibu zawjaha bima la yastati'u. Nafikia hatua sasa mke huyu anamuomba mumewe kile ambacho mumewe hana uwezo nacho. Fatutalibu zawjaha, anamtaka mumewe bima la yastati'u, kile ambacho mume hakiwezi. Fahiya tabahathu an nafsiha wa sa'adatiha faqat, mwanamke huyo au mke huyo tabahathu an nafsiha, anajipekua yeye mwenyewe tu, anajitafutia kitu gani kakosa yeye, kama yeye kakosa nini.
Wa saadatiha, na ule uzuri wake na ubora wake tu, anaangalia yeye maisha yake kwenye nafsi yake na kitu gani bora amekikosa. Nafsiha wa saadatiha, saada gani kaikosa, kitu gani bora kaikosa. Wala tuhafidhu ala zawjiha, wala hamchungi mumewe, hamchungi, anaangalia maslahi yake binafsi. Au baitiha, achungi nyumba yake. Wa kathiran ma tantahi hadhihi zijatu bitalaq, na mara nyingi hukomea mfano wa hii azija ya namna kama hii ya ndoa kama hii, zija ala wazni fi'la, namna hii ya ndoa hii namna hii, basi inakomea kwenye talaka.